Ebana, kwa Kiswahili kilichonyooka uzuri tu, Waswahili wenyewe wanajiuliza pia kwamba Esma Platnumz ataficha wapi sura yake saa hii mara baada ya mtu mzima anaitwa Petit Mani Rasta, mzazi mwenzake na Esma Platnumz ambaye waliipata wote mtoto wao anaitwa Taraji amefunga ndoa rasmi. Jamaa bwana, juzi kati alitujuza kwamba harusi yake itakuwa kubwa sana hapa Bongo na haoni mfano wa harusi hizi kama zimewahi kufanyika. Yani harusi yake itakuwa ndo ile kitu ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri kitambo sana na haijai kutokea. Sasa kilichotokea hii inawezekana ikawa surprise kwako, lakini tayari jua tu kwamba watu wamesha saini vyeti vya ndoa na tayari ni mtu na mume. Na kulikuwa story nyingi pia, kuna washikaji walikuwa wanasema eti Petit Mani hana uwezo wa kumwoa mwanamke mwingine ukiachana na Esma Platnumz. Esma pia eti tulijuzwa kwamba sababu ambayo ilipelekea yeye kuvunja ndoa yake yeye pamoja na Msizwa, aliolewa tu kwa shinikizo la vitu fulani, lakini ndoto yake siku zote imekuwa ni kusubiri siku moja aje kuolewa na Esma Platnumz na Petit Mani, jamaa ambaye wamekuwa wanaonekana kupendana sana na wamewahi kurudiana pia mara kadhaa, na wabongo ama wakurungu wengi wamekuwa wakiwish pia kuona hawa jamaa wanarudiana na maisha yanaenda sawa kama zamani. Sasa babake na Taraji, jamaa ambaye alitujuza pia Petit Mani kwamba imekuwa ni ngumu, Esma Platnumz amekuwa akimfanyia vituko kiasi kwamba hata kumuona mwanae ambaye walimpata pamoja Taraji, kwa upande wake pia imekuwa ni kazi sana, lakini pia alielezea uzuri tu namna ambavyo huhakikisha anatoa matunzo ya mtoto wake na kila kitu kinaendaga sawa. So hivi ndivyo jamaa alivyotujuza. Kwa wale ambao mlikuwa mnaamini eti Mwamba hana uwezo wa kumuoa mwanamke mwingine ukiachana na Esma, na mara baada ya kutujuza pia ama kututambulisha mchumba wake mwingine huyu hapa, watu walikuwa wanadai pia kwamba hili penzi halifiki popote, yani so tu jamaa wanaachana, lakini Mwamba ameprove pia watu wrong kwa kufunga harusi jana usiku. Tumeweza kushuhudia hivi hapo vitu, ilikuwa mida fulani hivi ya jioni jioni, na sisi tukasema ngoja tupoe kwanza, tukuachie upoe, halafu tuje tukujuze. Oya, ni habari njema pia kwa timu Petit Mani, lakini pia kwa yeye mwenyewe Mwamba baada ya kuamua kwenye zile njia sahihi ambazo zinatakiwa. Hii ndoa bana, na mambo mengi sana ambayo humu ndani nafikiri utafahamu, kwa sababu za told you pia kwamba naamini huenda imekusurprise sana kwa kile ambacho umekiona, kwa sababu nikipita pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kwenye peji za Wambea Kwanza, anakutana na mtu anashangaa sana eti da Petit Mani kamuoa rasmi, raha ya kumpata kumbe kiumbe mnaoendana. Bana, anasema kumbe jamaa amefunga harusi leo na hamjui. Jamaa Petit Mani alipata nafasi alika watu wachache tu, baadhi ambao walipata nafasi ya kushuhudia mchongo huu, ikiwemo pia ndugu yetu brother kaka kuitwa Majizo Mmewe na Elizabeth Michael Lulu. Yeye alipata nafasi pia kutuwakilisha uzuri pale kabisa. Nimeona pia TVE wameweza kushuhudia hilo jambo. Washikaji wengi walikuwa wanajiuliza pia kwamba eti Mwamba Petit Mani atamwalika Chibu D Denga Diamond Platnumz shemeji mtu, kwa sababu wamekuwa washikaji pia kitambo sana, na Petit Mani pia maybe hujui michongo yake ambayo imemfanya pia huyu Mwamba kuwa mtu maarufu pia hapa kibongobongo. Jamaa amekuwa anajihusisha pia sana na michongo za kusimamia wasanii kibongobongo hapa. Kwa mfano watu kama kina Young Lunya, kina Country Wizzy wanaelewa nguvu ya Petit Mani kwenye muziki wake. So yeye pia ni meneja, unamkumbuka Mila. Huyu Mwamba alikuwa anafanya poa sana pia kipindi hiyo, lakini sasa hivi hatujui yuko. So Petit Mani pia alikuwepo pale kuhakikisha Mwamba anafanya poa na nguvu yake pia imeonekana, au vipi bwana? So labda sasa hivi akifunga harusi na baby mama, vitu vinaweza kwenda poa pia kwa upande wake wa muziki, vijana akashikwa mkono zaidi na kwenda mbele. E bana, kwa wale ambao mnajiuliza eti Esma Platnumz amezungumza kitu gani leo mara baada ya Petit Mani bwana wake kufunga harusi, dada yetu bwana, yeye alichokifanya ameposti kitu fulani hivi, yani kama hana hata habari, yani eti unaoa huko. E bana, hizi michongo zisikie tu kwa majirani, wanasema yasikie kwa majirani, omba asikukute. Zito haya yana uzito mkubwa sana ndani yake. Kwa yule ambaye umewahi kupitia hii hali, unaweza ukatujuza ukashare na sisi kwamba bro, hizi story wewe zisikie tu ama wewe simria tu, lakini omba kabisa hizi stories zisikukute, kwa sababu utakuta hata hiyo energy yenyewe hunaga. Yaani hata kama ni ex wako ndo anaoa, yani afu ukizingatia ni jamaa ambaye watu wengi wanajua kwamba yeye na Esma walikuwa vipi, kwa sababu ya time pia Esma wakati anaolewa na Msizwa, harusi inafungwa, Petit Mani pia watu wengi walikuwa wanamtagi na kumuita pia kwenye peji za Esma akisema njoo uone huku mtoto wako beautiful baby wako nyinyi anaolewa huku jamani. Watu wengi wakasema pia oya mwacheni Petit Man basi, kwani anahusika vipi hapa? Lakini leo kibao kimegeuka kwa dada yetu Esma wa kuitwa Platnumz, dada yake na Chibu Denga Domo. Bwana mwenyewe anasemaga kipindi hiyo mlimuita hivyo, sasa hivi mnamuita Lips Denda. Sema freshi, mimi na sign out mida hii hapa, nitarudi pia niko na mambo kibao ya kukujuza mtazamaji wa HOT Chamber. Kazini wako sasa, naitwa Samba.